Nilikuwa natoka Chamari kwenda Marafa, alafu nilipoanguka mimi nikapoteza fahamu hapo, sikujijua. Nikakuwa nikachukuliwa na watu, wakanipeleka Marafa pale hospitalini, nikatolewa Marafa hospitalini nikapelekwa Malindi. Nikapigwa picha, nikatibiwa, nikakaa Malindi kwa siku 3, nikaenda nyumbani. Nikaeleza daktari vile nasikia, ndio daktari akasema wewe basi utaenda ufanyiwe upasuaji wa kichwa. Basi ndio nikakuja nikachukuliwa nikaenda kule theater nikafanyiwa upasuaji. Nilipofanyiwa tu niliamka na kuomba maji. Kaomba maji, kaambiwa maji hapo utakunywa, utaenda kule kwa ondi. Na hakuna lolote nasikia isipokuwa maumivu kidogo ya pale tu kulishonwa. Lakini mimi nashukuru kwa sababu hapo nimepona, na mshukuru mpaka hata gavana vile ameshughulika tukapata matibabu hapa karibu, maana matibabu haya ungeenda mbali, either uende Nairobi ama uende kwingine nje ya Kenya ndio upate matibabu kama haya.
Imeenda vizuri, ikiwa ni siku yangu ya pili nikiwa mahali hapa nikiendelea na madawa. So ni kitu ambayo ilichukua miezi 2. So miezi 2 sasa ndo nimefanyiwa na siku 2 kwa hospitali. So zaidi yote nashukuru gavana wetu kwa ajili ya bidii yake kufanya Kilifi ionekane Kilifi kwa upande wa health.
We have the equipment, we have the skills for us to be able to be doing these cases right here at Kilifi County. And we no longer have to push patients to go all the way to Mombasa or to send some people to all the way to Nairobi. All these things can be done right here. And this is by the very good support the county government has given health and the facility at large.
Lakini hawa watafanyiwa hapa bure kwa shauri hawa wote ambao wamekuja kwa hii wamejiandikisha na SHA. Kwa hivyo kujiandikisha na SHA ni kitu muhimu sana, unaweza kupata hizi huduma. Na sisi pia tunamshukuru mstahiki gavana kwa kutupatia nafasi na zile resources ambazo zinatakikana ili kutuwezesha kupatia huduma kwa watu wa Kilifi.
Jambo ambalo nitawaeleza wazazi ni kwamba ukiona mtoto kichwa chake kimeanza kuwa kikubwa na uone ya kwamba si kama kawaida, kwa kweli kunaweza kuwa kuko na mahitilafu hapo. Lazima upeleke huyo mtoto hospitali, mlete hapa hospitali ya Kilifi ili apimwe.
We started this camp on Thursday, and so far 12 patients have been operated, over 100 patients have been screened, and others have been referred for those ones who are not able to get treatment here. And we could like to take this opportunity to thank the governor and his team of Kilifi County for allowing us to come and work with the team locally. And we will be doing this every year. We'll be coming here because of what we have seen.
We've also been able to carry out a number of surgeries for hydrocephalus. This is a condition that is mainly seen in children. So we've been able to operate to over 7 children, and we've done a procedure called ventriculoperitoneal shunting. We've also been able to operate on patients who had brain trauma with bleeding within the brain, with what we call hematomas, and we've been able to evacuate the hematomas. All the patients that we've operated on are doing well and will be discharged soon.
Kwa hivyo tuko na madaktari wanaweza, ili wanataka ni sote tuungane, tuseme tufunge pesa hapa, tuingize hapa, tuongeze vifaa vya hospitali. Na kuuliza ni bora mtu atoke hapa akitembea akaongeze ile dawa mbili ya kupata hapa, ama atoke hapa amekufa, which is better? Kwa sababu wagonjwa wote wamefanywa hapa, mmeambiwa na daktari wanatumia mfumo wa SHA. Lakini nataka pia ieleweke waziwazi, SHA hailipi pesa hapo kwa hapo. Hii gharama zote tunafanya sisi kama Kilifi, alafu tunangoja tulipwe. Mara nyingine natuchukua, tunadai sasa karibu milioni 200 toka mwaka jana. Sasa kama tutumie hiyo pesa ndio tunangoja, tungetibu wagonjwa kweli?